Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Ninaomba tu uifuatilie na ileta chini ya dakika 10. Please, I'm requesting you utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii ili tuendelee pamoja. Karibu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kungurumia rais wa sasa William Ruto kwa ukali na kuapa kupambana naye haswa katika sekta ya siasa. Ni kivipi ameweza kunguruma? Kuna sauti ya Rigathi Gachagua, naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi zaidi. Karibu, karibu tusikize Rigathi Gachagua.
I want to advise my brother President William Ruto. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck, but that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you. You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Ukambani, you demean them, call them Dego farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful, because I have listened to the ground and I want to advise you today, stop abusing the people of Kenya. Because if you continue, Mr. President, these Kenyans will abuse you. They will abuse you. And I have heard them say, kama hii watu ya mlima wamesema tena, ukiwatukana, ukiwaita wakabila, ukija mlima watakutukana. Kwa hivyo sisi tunakuomba, kwa sababu hatutaki ifike hapo. Hiyo ofisi ni kubwa. And some of us would want to occupy that office one day. Hatutaki ikosewe heshima. Rais, nakuomba tafadhali, wacha kutukana Wakenya. Hata kama hawajasoma, hata kama hawana PhD, hata kama hawana degree, ndio walikuchagua hawa.
Hiyo sauti ni ya Rigathi Gachagua na alikuwa anazungumza wakati alikuwa kwa mazishi siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Ameweza kunguruma na kuomba Rais William Ruto kujitenga na kutumia lugha matamshi ambayo ni ya ukosefu wa heshima, haswa kwa kutumia abusive language. Tena ameweza kusema ya kwamba Ruto anastahili kuheshimu afisi anayoishikilia kwa sababu ni kikatiba, na aachane na mambo ya kusumbua payslips za wale ambao wanafanya kazi, na kuachana na kujitenga na mambo ya kuita jamii zingine kama wakabila, wauza ndengu, wakulima wa ndengu, wauza madawa ya kulevya. Hayo yote amezungumza. Now, ni kipi hiki Rais William Ruto anadaiwa kunena?
Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Tukiuza maziwa ng'ambo iko makosa? Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo. Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD? Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu, ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe.
Kuna madawa inatoka Ethiopia na mahali ingine hapa, na kuna watu conduits, watu ambao wana facilitate hiyo biashara kuharibu vijana wetu.
I want to put this into perspective in a context. Matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Point number 1. Rigathi Gachagua is campaigning against William Ruto in Mount Kenya and in Kenya in general. Yaani kwa Kiswahili, Rigathi Gachagua anaendelea kucampaign against Ruto kwa siasa za Kenya, kuhakikisha ya kwamba Ruto ameisha Kisiasa hata kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kwa yale yote anaendelea kuyatumia kukampeni ama kuzungumza ni yale mabaya ambayo Rais Ruto amekuwa akitumia kuambia watu ako na PhD, kuambia watu hawana ushauri wa kuniambia, kusema hapa na pale. Mmesikiza nyinyi wenyewe vile Rigathi Gachagua ametumia hayo matamshi, kwa sababu tushaweka hewani, sisi ni kuharakisha tuende point ingine. Point number 2, matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Inaonekana Rigathi Gachagua hajasahau kamwe usaliti aliyoshuhudia katika serikali ya Kenya Kwanza baada ya kuiunda kwa ushirikiano na Rais William Ruto. Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa pamoja kwa tikiti moja wakati walikuwa wanachaguliwa katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022. Baada ya miaka miwili aliweza kung'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Kumaanisha hajasahau kamwe kwamba aliweza kusalitiwa, aliweza kufanyiwa kinyume na vile watu wa Mlima Kenya walikuwa wanatarajia, haswa wakati waliweza kuchaguliwa. Point number 3. Matamshi haya yanamaanisha nini? Rigathi Gachagua is on a mission to revenge politically against William Ruto. Yaani Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba ameribisha kizazi haswa katika sekta ya siasa. Yale ambayo yamemkumba, yale ambayo amepitia, anataka hayo hayo Ruto naye ayapitie baada ya 2027 ama kabla ya 2027. Hivyo ndivyo siasa zipo katika taifa letu la Kenya. Sina lingine, lakini naomba kuuliza swali. Rigathi Gachagua atafaulu kumwondoa afisini Rais William Ruto ifikapo 2027? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel hii ya Omokenya TV, ninakuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tutakado yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupia a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.